Mwili wa Vincent Ayoma aliyeuliwa kwa kufyatuliwa risasi eneo la Kitengela Jumapili umefanyiwa upasuaji. Hii ni baada ya zoezi hilo lililofanyika hapo jana baada ya kusitishwa mnamo siku ya Jumatano. Familia ya Ayoma imetaja mauaji yake kama pigo kwa familia hiyo, kwani ndiye aliyekuwa tegemeo kwa mamake ambaye ana ulemavu. Aidha, familia hiyo inalalamikia ukimya wa viongozi kuhusu mauaji ya mwana wao.
From the results of this postmortem examination, it is very clear that this was done with intention. Whoever did it did it with intent, because the magnitude of the injuries are not distant injuries. These are injuries that were occasioned because whoever shot him was next to him or not too far away from him. And we continue to ask.
Serikali mnisaidie, na tunataka justice ya Vincent ifanyike tafadhali. Akina Babu Owino, akina Sifuna, nyinyi ndio Vincent alipigwa, kijana alikuwa ametoka kazi. Hiyo rally yenu ndio ilifanya kakufa. Hata hamja reach out muulize hata imekuwaje, hakuna. Tafadhali mtusaidie. Na venye Vincent atafika nyumbani tafadhali.
Na nini?
Okay. Aliniacha na mtoto wa 1 year and a half na sina job, niko tu hapo, ni yeye alikuwa tegemeo. Sasa itabidi ni struggle sasa juu sina otherwise.
Kuna namna ya kutoa mwili hapa kwenda nyumbani?
Hatuna namna ya kutoa mwili hapa kwenda home, tuko tu hivyo mikono mitupu, na hata mwenye alimpiga risasi bado hatujui.